Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi na serikali ya mtaa imefanya msako mkali na kufanikiwa kumkamata mtu anayefahamika kwa majina ya William Japhet Mwangile mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa maeneo ya Matembele Lodge, kata ya Kipawa, Ilala, Dar es Salaam, anayedaiwa kuzalisha na kusambaza dawa bandia. TMDA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi limefanya upekuzi nyumbani kwa mtuhumiwa na kubaini aina mbalimbali za lebo za dawa, unga unaodhaniwa kutengeneza malighafi za dawa bandia za binadamu. Akizungumza mkaguzi wa dawa kanda ya mashariki ya TMDA Jafar anaeleza haya.
Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imekuwa ikimtafuta Bwana William Japhet Mwangile mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa maeneo ya Matembele Lodge, Kipawa, Ilala, Dar es Salaam, kwa tuhuma za kuzalisha na kusambaza dawa bandia kwa mfumo wa makopo kinyume na kifungu cha 76 cha sheria ya dawa na vifaa tiba sura 219. Mtuhumiwa huyo amepatikana tarehe 14 ya mwezi wa 4 2023, na kutafutwa kwa mtuhumiwa huyu kunatokana na kukamatwa kwa baadhi ya dawa ambazo tayari alikuwa amezisambaza na baadhi ya washirika ambao wamekuwa akishirikiana nao TMDA ilishawakamata. Kwa hiyo aliyekuwa amebaki kukamatwa ni huyu Bwana William Japhet Mwangile ambaye kwa bahati nzuri leo tumeweza kumkamata. Baada ya kumkamata kwa kushirikiana na serikali ya mtaa pamoja na jeshi la polisi, tumefanya upekuzi nyumbani kwake maeneo ya Matembele Lodge, Kipawa, Dar es Salaam. Nyumbani kwake tulibahatika kubaini mambo mbalimbali ikiwemo kupatikana kwa aina mbalimbali ya lebo za dawa zikiwa tayari zimeshaandikwa, yani printed labels, ambazo jumla yake zilikuwa ni 537. Mfano wa hizo dawa ni quinine sulfate, erythromycin na aina mbalimbali za dawa ambazo jumla ni 537. Lakini pia tulikuta viroba vitatu vya unga. Kiroba kimoja kina unga wa njano, lakini viroba viwili vina unga mweupe unaodhaniwa kuwa ni malighafi za kutengeneza dawa. Lakini pia nyumbani kwake tumekuta jumla ya makopo 12 matupu ambayo ndiyo yanatumika kuzalisha na kufungasha hizo dawa.
Baada ya kukamilisha upekuzi nyumbani kwake mtuhumiwa, upekuzi mwingine ukaendelea hadi usiku wa manane nyumbani kwa wazazi wake na kubainika haya.
Usiku wa manane wa tarehe 15 tukaenda nyumbani kwa wazazi wake kwa ajili pia ya kufanya upekuzi. Nyumbani kwa wazazi wake tulibaini uwepo wa vitu mbalimbali ikiwemo mifuko mitupu, mifuko ya kapsuli ambazo hazijajazwa chochote, kapsuli tupu, empty capsules aina ya Ampiclox. Lakini pia nako tumekuta lebo. Jumla ya lebo tumekuta lebo 142 nyumbani kwa wazazi wake, ambayo inafanya jumla ya lebo zilizokamatwa kuwa 679. Kwa hiyo baada ya kumpata mtuhumiwa huyu, sasa ataunganishwa na wale ambao tayari walishakamatwa kwa ajili ya kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kama ambavyo wote mnafahamu, dawa bandia huu ni uhalifu dhidi ya ubinadamu, nyama na ukatili wa hali ya juu. Mtu anazalisha dawa bandia, dawa ambazo pengine hamna kitu humo ndani. Mtu anatumia dawa anategemea atapona, lakini anakutana na dawa bandia na uwezekano wa kupoteza maisha ni mkubwa. Kwa ndiyo maana hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayethibitika kujihusisha kwa namna yoyote ile na uzalishaji na usambazaji wa dawa bandia. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ikiwemo Jeshi la Polisi, viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wananchi kwa ushirikiano mkubwa walioutoa uliofanikisha kupatikana kwa mtuhumiwa huyu William Japhet Mwangile, ambaye kwa kweli tumekuwa tukimtafuta tangu mwezi wa tatu mwaka 2023 hadi leo tulivyoweza kufanikiwa kumpata. Nitumie fursa hii kutoa wito na kutoa onyo kwa wote wanaojihusisha na hizi biashara haramu. Serikali ina mkono mrefu. Huyu bwana tangu aliposikia tunamtafuta alianza kukimbia kimbia akidhani kwamba hatakamatwa, lakini haijachukua muda mrefu vyombo vya dola vimeweza kumkamata. Sasa amesha yuko chini ya mikono ya vyombo vya dola. Kwa hiyo mtu yeyote anayejihusisha na biashara za namna hii aache mara moja. Hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kwa wote ambao watabainika kujihusisha na vitendo hivi. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi katika maeneo yetu. Haya mambo yanafanyika katika mitaa yetu, katika kata zetu. Nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali, kutoa ushirikiano kwa TMDA ili kuweza kuwakamata na kuwachukulia hatua watu wote wanaojihusisha na vitendo vya namna hii. TMDA tunapokea taarifa kwa weledi mkubwa na kwa usiri wa hali ya juu, na tunazifanyia kazi bila mtoa taarifa kujulikana na usalama wake kuwa hatarini. Kwa hiyo wananchi wasiogope kufika ofisi za TMDA kutoa taarifa. Usiri utakuwepo, watalindwa na hawatakuwa hatarini. Watoe ushirikiano ili tuweze kushirikiana kulinda afya za wananchi dhidi ya watu hawa wanaojihusisha na matendo yanayoweza kuhatarisha uhai wa wananchi. Sehemu kubwa ya dawa ambazo tumezikamata tayari, dawa inaonekana zilikuwa zinazalishwa hapa, lakini zinakwenda kusambazwa maeneo ya vijijini, mikoani huko. Kwa hiyo inaonekana mtandao wake unakwenda mpaka mikoani, lakini pia kwa taarifa tulizonazo, baadhi ya dawa zilikuwa zinapelekwa nchi jirani, pengine ambako udhibiti sio mkubwa kama ilivyo katika maeneo ya Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa, huu mtandao umeenea sehemu mbalimbali, hasa maeneo ya mikoani na maeneo ya vijijini. Lakini kwa kumpata mtuhumiwa huyu, bila shaka hakuna mtu atabaki salama. Watuhumiwa wote waliojihusisha kwa namna moja au nyingine, aidha kusaidia kusambaza, kusaidia kuzalisha, kwa namna yoyote hivyo, watapatikana na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.